Majina yangu naitwa Ajoki Mwakatebe, wengi wananifahamu kama kijana wa neema.
Okay. Bwana, umeonaje uzinduzi wa Afande Bright ambaye kwa siku ya leo alikuwa anaachia album tatu za video kwa pamoja?
Ya, kiukweli uzinduzi wa Afande Bright ni uzinduzi wa kipekee kabisa. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu na kuwashukuru waimbaji na wadau mbalimbali wa mziki wa Injili jijini Mbeya. Kiukweli wameonyesha upendo wa tofauti kabisa. Mungu awabariki sana.
Okay, kumekuwa na zinduzi nyingi sana. Labda ni nini ambacho kimemfanya Afande Bright kukawa na idadi kubwa sana ya watu na waimbaji, kwaya tofauti, vikundi mbalimbali vya uimbaji?
Kitu kimoja ni kwa sababu Afande Bright anajitoa sana kwenye huduma za watu. Yaani Afande Bright kwenye zinduzi zingine ni mtu anayehudhuria na kujitoa kwa hali na mali mpaka zinafanikiwa, na ndo kitu kikubwa mimi naona ambacho kimemfanya mpaka leo ameweza kuzindua kwa hali ya juu, na kiukweli Mungu amemheshimisha sana.
Okay. Tulikuwa tunazungumzia hivi kwa sasa kwa waimbaji kipi kinalipa zaidi? Yaani mnapatia hela kwa sababu inaonekana pesa hizi kwenye kuuza album siku hizi hamna chochote. Je, ni uzinduzi huu kwamba mkiwekeza ndio huku mtakuwa mnapata sana ama mnaweza mkaangazia sehemu nyingine?
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Nataka tu niwaambie waimbaji kwamba kinacholipa zaidi ni kuwa na Mungu wa ukweli ndani yako, kwa sababu ukiwa naye anasema utapata maradufu duniani lakini zaidi mbinguni. Nachotaka kuambia waimbaji, kuzindua kutakupa hela, lakini pia kwa platform mbalimbali ambazo Mungu anaweza akakupa zitakupa tu pesa, lakini usiangalie pesa, angalia kwanza huduma. Huduma inaleta pesa baadaye. Yaani fanya huduma katika roho na kweli, alafu Mungu atafanya kitu, utapata tu pesa.
Kwanza mimi naitwa Aza Kamendu kutoka Radio Bomba FM, kipindi cha Gospel Mixing Favor, kipindi ambacho kinawataka sana vijana kubadilika kwa kwenye njia ambayo inamfaa Mungu.
Okay.
Kama ambavyo tumeona leo hii Afande Bright ametuletea album tatu ambazo zina mshindo wa kiroho na zina mguso wa kiroho kwa namna yake.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani vijana wengine waige, watafute pesa kwenye madhabahu ambayo imebarikiwa, watafute pesa kwenye shamba ambalo tunaweza tukavuna pesa nyingi zaidi, tukavuna utajiri, tukavuna furaha.
Amen.
Ndio maana leo hii tunafurahi, tunamsifu Mungu huku tunapata chochote. Kwa hiyo Afande Bright niseme nimpe hongera sana kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, lakini pia nimpe hongera sana babake anayemlea, babake wa kiroho kwenye kanisa zuri GICC, Gilgal International Christian Center. Kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba kuna kitu ambacho amekipata kutoka hapo, ndio maana anaweza kufanya vitu vikubwa. Lakini pia niwashukuru sana waimbaji.
Okay.
Waimbaji hawajamwacha Afande Bright.
Okay.
Na yote na yote ni kwa sababu tu labda Afande Bright yupo karibu na waimbaji wote. Kama mnavyojua kwenye tasnia ya utangazaji pamoja nami, lakini Afande Bright pia amekuwa karibu na waimbaji takriban wote. Na waasa waimbaji wa nyimbo za Injili nao pia wawe pamoja na wenzao. Tuwe na umoja ambao una nguvu kubwa ambao utamsogeza Mungu karibu, na baraka kama hizo tutazipata kirahisi sana. Yaani kilaini tutakula kiroho, tutaishi kwa neema ya Mungu.
Okay.
Umeona? Ndio hivyo.
Kujitokeza pekee kuja kwenye matamasha hivi inafaa kusukuma mziki mbele ama na ile wanazosemaga bahasha zile?
Bana, mtumishi wa Mungu siku zote huwa anasema kwenye Gmix, mtumishi wa Mungu anatakiwa ale madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo kujitokeza kuja ni baraka, lakini pia ile neema ambayo Mungu amekupatia ni vyema pia ukaitumia hiyo neema pia kushiriki na wengine baraka hizo ambazo Mungu amekupatia. Kwa hiyo bahasha ukija nayo pia ni nzuri, kwa sababu hatuwezi kuachana. Yaani leo unakuja kwangu, kesho nitakuja kwako. Kwa hiyo tuzindue kazi mpya, kazi nzuri, tuzindue, tufanye, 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 lakini umoja wetu usiharibike.
Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora.
Naitwa Yona Mgaya, mtangazaji kutoka Adonai FM Radio. Tunapatikana hapa hapa jijini Mbeya, lakini kwa sasa kwa siku ya leo nimetembelea GICC TV, tuko studio live, lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo kulikuwa na uzinduzi wa mwimbaji Afande Bright ambaye kwa siku ya leo alikuwa anaachia album tatu na zote za video. Kulikuwa na waimbaji wengi sana ambao wamehudhuria siku ya leo, lakini niko na mmoja wa waimbaji ambao pia wameweza kuhudhuria na wameweza kushughulika katika shughuli mbalimbali kwa uzinduzi wa siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu, naitwa nani?
Amen. Kwa majina naitwa Monica Mwandwanga, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, napatikana Mbeya.
Tumeona umeimba kwenye tamasha la Afande Bright, umeimba Sifa Zako Bwana tofauti na ile tunayoijua.
Na Zivume.
Kwa nini? Ni setting ya kule vyombo wamebadilisha, kumekuwa na sauti ile, ama ulifanya mabadiliko kidogo?
Hapana, nilifanya mabadiliko ya nyimbo hii ya Sifa za Bwana kwa sababu hiyo ya kwanza niliimba zamani 2008 nilipomaliza darasa la 7.
Asha.
Kwa kadri ninavyozidi kukua, Kuna vitu nilitamani viwepo katika ule wimbo na ndio maana nikaamua kufanya remix yake.
Ndio maana nimekuja kwa staili hii.
Ya, ni kweli.
Okay. Umelionaje tamasha la Afande Bright ambaye alikuwa leo anazindua album tatu na zote za video zenye staili tofauti tofauti?
Tamasha la Afande lilikuwa zuri sana. Mimi kama mwimbaji nimejifunza vitu vingi sana na vikubwa ambavyo vitanisaidia kwa baadaye.
Okay.
Ya, nimejifunza vitu vingi.
Kipi hicho kimoja?
Kimoja nilichojifunza, Afande Bright amemkumbuka mzazi wake wa kiroho, lakini pia amemkumbuka na mama yake mzazi. Ameweza kutoa tuzo pamoja na zawadi kwa wazazi wa kiroho pamoja na mzazi wa kimwili. Kwa hiyo hicho nimejifunza sana. Lakini pia ni mtu wa watu, watu wengi sana wamekuja kwenye uzinduzi wa Afande Bright.
Okay. Tulikuwa tunazungumzia una wito gani labda kwa waimbaji wengine ambao wafanye nini ili umoja huu mliojitokeza kwa siku ya leo uendelee?
Tunapotembelea kwenye matamasha tusitamani kuimba tu. Kwa hiyo mziki haupotei, unakuwa, cha msingi tuutumie vizuri basi.
Baada ya kuongea na mwimbaji Monica Mwandwanga ambaye ni mmoja wa waimbaji ambao pia wameshiriki katika tamasha kubwa sana la mwimbaji Afande Bright ambaye leo alikuwa anaachia album tatu kwa pamoja. Pia nipo na mmoja wa watu maarufu, mmoja wa watu ambao wameshiriki katika shughuli hii, mshereheshaji wa shughuli ya siku ya leo ya Afande Bright, uzinduzi wa album tatu. Bado unaitwa nani?
Naitwa Samadani Mwakatobe.
Okay.
Yeah.
Ambao ulikuwa na kitengo gani katika?
Nilisimama kama MC wa siku ya leo.
Okay.
Yeah.
Umepata ugumu gani katika kuiendesha? Maana tunajua sasa hizi ndio imeisha sasa.
Yeah, kazi hii ilikuwa ni nyepesi kwa maana hii. Afande aliniambia wape kipaumbele waimbaji waimbe.
Okay.
Ya usizame sana kwenye hela, niko kihuduma zaidi.
Okay.
Kwa hivyo ndio ulikuwa wepesi wangu siku ya leo.
Okay.
Yeah.
Hivi nini huwa kina unashangaa anasema huyu tamasha ile limetoa hela nyingi sana. Nini huwa kinachangia watu kuhudhuria sana ama uzuri wa nyimbo za yule mwimbaji? Nini huwa kinapelekea kwamba huyu amepata hela nyingi?
Nafikiri tu ni maandalizi ya mwimbaji mwenyewe. Lakini maandalizi hayo yanategemea ile target ambayo muhusika ameipanga. Kwa mfano Afande Bright leo alikuwa anataka kufanya kitu cha tofauti. Nafikiri hakuwa kifedha zaidi. Na ndio utamuona alisema waimbaji waimbe. Na ndicho tulichokifanya. Eti kama tungezama kwenye hela, pengine ungeimba waimbaji wawili kwa ya mbili alafu tukanyoka na fedha tu.
Tofauti ya matamasha mengine ya uzinduzi na ila Afande Bright, licha kuwa amezindua album tatu, tofauti nyingine ni nini na matamasha mengine ambayo ushahudhuria na usherehesha wewe?
La kwanza linafanana na matukio mengine. Kwanza watu wameitikia, wamefika kwa wingi. Lakini jambo la pili ni Afande alichokifanya, kutoa zawadi kwa mama yake, kwa mchungaji wake, zawadi zenye thamani kubwa. Ni kitu ambacho nimejifunza kipya siku ya leo.
Kulikuwa na shida ya kwamba kwa sababu amefanya rap style na wewe inabidi uende kila kiujana ujana ama?
Hapana, hilo siwezi kuzungumzia lolote, lakini tunajua mambo ya vijana. Lakini kimsingi uzinduzi ulikuwa vizuri na umefana kwa kweli, ni aina yake na ni mara ya kwanza kwangu kama MC. Yeah.
Okay, bwana, tumetoka kuongea na MC mshereheshaji mkuu wa shughuli ya leo ya uzinduzi wa Afande Bright ambaye kwa siku ya leo alikuwa anaachia album tatu. Anaitwa MC Sam Dani ambaye ndio alikuwa anaendesha shughuli ya leo. Lakini kama tulivyosema kulikuwa na waimbaji wengi ambao wengine wameshindwa kuimba kutokana na muda, lakini kwaya pia zilikuwa nyingi, vikundi mbalimbali vya waimbaji pia vilikuwepo siku ya leo, mpaka wengine wamekosa nafasi ya kuweza kuimba. Lakini pia huyu aliyetoka alikuwa ni MC, lakini pia kulikuwa na MC wengine ambao pia wametembelea siku ya leo ya uzinduzi wa Afande Bright. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa MC Dani FM Mwana Katwe.
Okay, bwana, leo tunajua palikuwa na MC. Nini kimekufanya uje? Kwa sababu nyinyi mnakujaga pale tu ambapo mmealikwa.
Ya, ni kweli kabisa. Cha kwanza kabisa niko na mwaliko kutoka kwa Afande Bright. Ya, tulifahamiana siku ya uzinduzi wa albamu ya Eda Mwampagama. Ndio siku ambayo rasmi tukafahamiana. Akanieleza bwana, na mimi pia na tarehe ya uzinduzi ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2018. Nikampromise kwamba kwa kufahamiana huku umekuwa ndugu yangu, lazima nifike. Basi hiyo ikawa ni sababu tosha ya kunifanya niwepo hapa siku ya leo. Ndio.
Umeonaje shughuli nzima umeonaje ya uzinduzi wa Afande Bright album tatu alikuwa anaziachia?
Aya, ukweli nimemshangaa Mungu kwa sababu ya namna watu walivyojitokeza. Imenipa picha kwamba Afande Bright anaishi vizuri na watu kimwili na kiroho pia, kwa sababu ikiwa si mtu wa watu ni vigumu sana kuwapata watu. Kwa hiyo hiyo imenipa shule kubwa kwamba pia ye ukiishi vizuri na watu ni lazima Mungu atawagusa watu, kwa sababu tayari moyo wako na wao vilishapatana pamoja.
Okay. Kuna mtu akasema labda ile ya kuingia free ndio imechangia watu wawe wengi zaidi.
Yeah. Hapana, nimeshuhudia matamasha mengi wanaweka bure kabisa, lakini unaingia ndani hakuna watu. Kwa hiyo hili tamasha hata kama angeweka kiingilio, kwa hewa niliyoiona lazima bado watu wangejaa. Ndio.
Unatoa ushauri kwa mwimbaji yote kwamba aige staili hii?
Inategemea na namna amesema nini na Mungu, kwa sababu kila anachokifanya mtu ni mapatano baina yake yeye na Mungu wake. Mungu wake akamwambia fanya free, afanye free. Lakini pia Mungu akasema bwana weka kiingilio, aweke kiingilio. Kwa hiyo asiige kwa sababu Bright kaweka free na yeye kaweka free, hatuwezi kujua namna.
Kwamba ameachia tatu na yeye
Ya, ni ngumu kwa sababu wewe umekamilisha moja. Ukisema na wewe usubiri mpaka ziwe tatu ndio uachie, utakuwa unatembelea maono ya mtu.
Kuwa na waimbaji wengi ambao wameshiriki siku ya leo, lakini pia kwaya mbalimbali ambazo tumeona pia mpaka wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari walikuwa katika kwaya tofauti tofauti. Ma MC pia tumeona wamekuwepo mpaka ma MC wa akiba kwa siku ya leo, lakini pia kumekuwa na watangazaji pia wa radio tofauti tofauti kwa hapa jiji na mkoa pia, lakini nyanda za juu kusini. Niko na mmoja wa watangazaji ambao pia ni mmoja wa watangazaji wa radio hapa jijini Mbeya. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fidia Tinga, MC Tinga Tinga, Mr. Cool Voice.
Toka wapi? Unajua wewe presenter.
Ni kutoka James FM.
Okay. Yeah. Bana, licha kwamba zimefanyika promo mbalimbali kwa ajili ya kuisemea siku ya leo, umelionaje shughuli nzima ya uzinduzi wa siku ya leo Afande Bright album tatu kwa siku ya leo?
Kiukweli mimi binafsi kwanza nimpongeze kwa sababu promo na kitu ambacho kimetokea pia vimekuwa naweza nikasema yani ni sawa, kwa sababu promo limefanyika kubwa sana, lakini pia watu wameitikia vizuri sana na mwitikio pia umekuwa mkubwa sana. Ya, kwa mimi nipongeze kwanza na niseme kwa upande wa mwitikio umekuwa vizuri sana.
Tumekuwa tunakutana katika matamasha mbalimbali ya uzinduzi. Tofauti ya matamasha yote hayo na ile ya leo ni nini?
Mimi naweza nikasema hili lilikuwa la kipekee kwa sababu mtu kusema nazindua album tatu kwa pamoja, manake tayari kuna matamasha mengine mawili ambayo yangekuwa mbele. Yani angesema leo anazindua album ya kwanza, manake tena tungesubiri siku anasema anazindua album ya pili, siku nyingine tena anaweka uzinduzi album ya tatu. Utofauti mimi naweza nikasema mkubwa nimeuona ni huu hapo, kwa sababu imekuwa la kipekee. Lakini pia ukija upande wa pili, kwa upande wa utofauti, kwaya zilikuwa nyingi sana na ni kitu ambacho ni nadra sana kwamba kwenye matamasha ya mwimbaji binafsi kuwepo kwaya nyingi kiasi ambacho ilikuwepo leo. Kwa hiyo naweza nikasema na chenyewe ni kitu cha pili ambacho ni cha kipekee sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Tumeona waimbaji pia wameshiriki wengi sana. Ni kwamba kwa sababu leo yuko peke yake tu ndio maana amewakusanya waimbaji wote.
Si kwamba kwa sababu yuko peke yake, nafikiri pia unajua sisi waimbaji huwa tunaonyana kitu kimoja kwamba unatakiwa kuwa na ushirikiano kwa wenzako. Afande Bright ni mtu ambaye mimi tangu tumefahamiana ni mtu ambaye nimeona anajitoa sana kwa waimbaji wengine. Yaani anaweza asipewe hata mwaliko, lakini akigundua tu kwamba kuna mwimbaji ana tamasha, yani yuko tayari atumie usafiri wake kumsupport kwenye vitu fulani, lakini pia siku ya tukio. Kwa hiyo naweza nikasema pia ushirikiano wake umemfanya pia hata waimbaji wengine wengi wawe na mwitikio mkubwa sana.
Sio ikawa siku kama ile siku ya kufa, mtu akishafariki hata kama lilikuwa lijambazi, alikuwa mtu mzuri. Mbona kila mtu anakuja Afande Bright alikuwa mzuri, kuna ukweli huo?
Afande Bright bana, watu naona wameonyesha kwamba ni mzuri kupitia hata tamasha lake, kwamba yupo vizuri pia anaishi vizuri na watu. Kwa sababu ingekuwa aishi vizuri na watu vingekuwepo viti tu. Wewe nafikiri kwa sababu ni mtangazaji pia unafahamu kwamba kuna matamasha mengi umeenda, unakuta mwimbaji ameandaa, yupo yeye na familia yake, labda na kwaya hata moja, waimbaji hata watatu tu, upande wa viti wamejaa watoto. Lakini wewe umeona watu wazima walikuwa wengi, watoto wengi, lika tofauti tofauti, kikweli walikuwa wengi sana.
So wewe sasa ni MC, mwimbaji, mtangazaji, vyote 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 vyote, kipi ushauri kwa waimbaji wenzako?
Mi ni washauri pia waimbaji wenzangu wengi ambao wanatazama sasa hivi GICC TV, kwamba tunatakiwa kuwa wabunifu. Unajua kuzindua sasa hivi tusiweke ile kama zamani kwamba jamani nazindua tarehe fulani, tengeneza kitu ambacho kitakuwa cha kipekee yake, yani tembea kwenye maono ya kwako. Sasa mwingine utashangaa hapa sasa hivi ameona labda Afande Bright amezindua kwa style hii, naye anaandaa tena uzinduzi mwingine, naye anasema mimi nazindua album 5. Sasa unaweza kujikuta uwezo ukajua yeye mwenzako aliumia vipi wakati anazindua hizi tatu. Kwa hiyo ukiiga wakati yeye hujua ametumia gharama gani, ameumia vipi. Kwa hiyo kila mwimbaji awe na maono ya kukuza huduma yake, kwa sababu leo Afande Bright kuzindua album 3, tayari kuna album 3 za Afande Bright zitakuwa mtaani, zitakuwa na wananchi. Kwa hiyo pia itakuwa ameluka stage nyingine kwenda nyingine pia kwenye huduma. Ya, kwa ni washauri pia waimbaji wawe wanakuwa na maono, wanamuomba Mungu, anawapa maono kwamba Mungu mimi nifanye vipi ili hiki kitu kiwe cha kitofauti.
Asa bwana mpishi tungemwambia apike, MC tungesema labda changishe changishe, sasa kwa sababu ni mtangazaji, bwana kipaza cha kwako.
Okay, sawa. Nashukuru sana.
Okay, sawa. Mtazamaji wa GICC TV Online, nikupongeze sana kwanza kufuatilia matangazo haya. Kwa majina anaitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga, MC Tinga Tinga, wengi wao hupenda kuniita Mr Cool Voice. Kwanza nikupongeze wewe ambaye ulifika kwenye uzinduzi wa Afande Bright, lakini pia nikupongeze wewe ambaye haukufika, lakini kwa sasa unatazama matukio yote ambayo yalijiri kwenye tukio hili kupitia GICC TV Online. Lakini nikusisitize tu, ukishatazama yote matukio haya kutoka GICC TV Online, usisahau kusubscribe, kushare, kulike au kucomment, utakuwa umetisha sana. Hapo vipi?
Ai bana. Umetisha. Sasa hapo kwenye
Subscribe.
Ah, bana, safi sana. Bana, sema asante.
Nashukuru.
Utawasalimia bana. Maana nikajua tena
Nikajua ndio useme utawasubscribe.
Sasa shida ndio vitu kama hivyo. Bana, yote na yote tumesikiza waimbaji mbalimbali, lakini pia washiriki mbalimbali, MC ambao pia wameshiriki katika tamasha hili, lakini pia tumeona pia watangazaji mbalimbali pia wameweza kushiriki katika tamasha kubwa sana ambapo mwimbaji Afande Bright alikuwa anaachia album tatu, Yupo Mungu, Sitaki Kurudi Nyuma Tena, lakini pia Umenipandisha Thamani, ambayo vimefanyika hapa kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Lauden Mwafongo wa kanisa la Gregory International Christian Center. Lakini kubwa zaidi, album zote hizi tatu zitakuwa zinapatikana mtaani. Kwa hiyo tembelea, utakuwa unauliza bwana, Yupo Mungu, Umenipandisha Thamani, album zote hizo zitakuwepo. Kwa hiyo niseme tu asante sana, kikubwa endelea kutembelea GICC TV, lakini pia unaweza ukashare, una groups za WhatsApp na vitu kama hivyo, share, tembeza hata wale kule pia ambaye hajafika hapo kwenye GICC TV aweze kupata kwenye groups mbalimbali za WhatsApp. Bwana, mimi naitwa Yona Mgaya toka Adonai FM Radio. Barikiwa sana.
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na kusubscribe. Asante.